Richard, kuna kitu gani kinachoendelea jamani? Mbona sielewi? Nakuwa kama nimeachwa gizani. Nimelipambania sana ili kundi hili lisiweze kuvunjika, lakini naona kama wanachama wenyewe mnashindwa kuliendeleza hili kundi. Nilijua kwamba mtapigana kufa na kupona ili hili kundi liweze kwenda kusimama, lakini naona kila mtu ameshindwa na amechoka. Kweli Richard, wewe sasa hivi hata kwenye kundi lenyewe ufiki. Vikao vya usiku na vikao vya jioni pia haupo. Sasa Richard, tutajuaje kama wewe ni mwanakikundi mwenzetu? Unajua Lara, wakati mwingine napata wakati mgumu sana. Sijui mwenzangu umeshaanguka katika penzi, na hili penzi ndilo ambalo litakuwa limeathiri kundi letu. Sema ukweli bwana, wacha kujificha ficha. Unamjua lakini huyo mwanamke vizuri. Tanya kuna kitu hajakwambia, ni mwanamke maskini sana na hana chochote kile. Unatakiwa ulijue hilo na sio kukurupuka tu.
Ina maana siku hizi tena siruhusiwi mimi kufanya mambo yangu mwenyewe? Ina maana kwamba kila ninachokifanya kinaonekana kwamba nimeathiri kundi? Kuna kitu gani ambacho unataka kusema Lara? Kwa sababu sijakuelewa. Tanya mimi nimepangiwa na Mr. Liam ili niweze kusoma naye na si vinginevyo. Kwa hiyo kama mtu ambaye ananifundisha vizuri na kujitolea muda wake mwingi kuweza kunipatia masomo, sina kitu kingine cha kuweza kumchunguza. Najua kwamba Tanya ni mwanamke anayejituma sana. Mwanaume yoyote angeweza kuzimika na kufa juu ya Tanya, lakini kwangu mimi Richard, unanijua vizuri, mimi situlii na mwanamke mmoja, alafu sina moyo wa kuweza kumgaia mwanamke. Kwa hiyo kwa huyu Tanya ni mwanafunzi mwenzangu na hakuna kingine, na nimejitolea kuweza kuelewa zaidi kwa sababu nimeona ananielewesha vizuri na tunasoma vizuri. Kwa hiyo sio vinginevyo. Kwani ulikuwa una jipya?
Hiyo ni excuse gani ambayo unaitoa Richard? Hujioni? Sisi tuliokaa mbali na wewe ndio tunaokuona. Tunaona namna gani unavyotatarika, tunaona namna gani ambavyo umebebwa na umepotelea kabisa katika penzi zito na yule msichana. Ngoja nikupe story ya yule msichana. Yule msichana unavyomuona sivyo alivyo. Tanya ni maskini, hana chochote. Kwanza anafanya kazi katika hoteli moja hapo, anafanya kazi za usafi. Huyo ni mwanamke ambaye kweli ungependa kuwa naye? Nikwambie tu, kama una matumaini yoyote juu ya huyu mwanamke, sio chochote, kaa naye mbali. Richard, unaweza ukawa unasoma na mengine ukaachana nayo.
Kitu usichotambua ni kwamba mimi siangalii maisha ya mtu. Yawezekana hayo ndo maisha yake, lakini kama ameyakubali na kuishi katika hayo maisha akiwa na furaha, mimi Richard ni nani niseme? Tunaweza tukawa na maamuzi, tunaweza tukawa na mpangilio, lakini hakuna anayejua kesho yake. Umenisikia vizuri Lara? Kwa kweli kwa leo sitokuwa na muda pia wa kuweza kukutana na nyinyi. Nimeshamwahidi kwamba Tanya kuna mahali ambapo nataka nimpeleke, nikampe shukrani zangu za dhati kwa kunifanya mimi nikasoma na kuweza kupata maksi ambazo nimezipata sasa hivi. Kwa hiyo nyinyi mnaweza tu mkaendelea, na nikiwa na nafasi basi msijali, nitakuwepo kwenye kikundi kama itakavyohitajika. Lara, mimi ina maana siruhusiwi kufanya vitu ambavyo ninavyotaka mimi kufanya? Ina maana kila wakati natakiwa niwepo kwenye kundi? Sikiliza nikwambie Lara, mimi unavyojua kwamba nimepangiwa na Mr. Liam kwamba Lara niweze kusoma naye.
Unaona sasa namna huyo mwanamke alivyochukua nafasi ya maisha yako. Usije ukasema mimi sijakwambia, utaanguka katika penzi na mwanamke fukara. Haya,
Unachotakiwa kutambua we Lara, ufukara na hisia ni vitu viwili tofauti. Nikianguka katika penzi ni sawa tu, nitakuwa nimependa na nimependa kikamilifu.
Tanya, kuna vitu ambavyo naviona bosi anavyovifanya sio vya kawaida. Ni kana kwamba bosi kuna mpango ambao anakupangia. Kuwa makini sana na huyu bosi. Inaonekana hakupendi kabisa. Anatamani kabisa uweze kuendelea kuteseka. Hebu angalia alivyokurundikia kazi. Unajua ameniambiaje? Siruhusiwi kufika hata eneo lako la kazi nikakusaidia. Anataka kuone ukiwa umefanya kazi zote na unaondoka hapa muda ambao unatakiwa. Unajua nimemwangalia mara mbili mbili. Nikamuuliza bosi, mbona unakuwa na roho mbaya kiasi hiko? Kwani Tanya amekufanya kitu gani? Alichokisema tu hayakuhusu, na kaa mbali na Tanya, la sivyo Hata wewe pia utapoteza ajira yako. Nimemwangalia na sijajua ni nini cha kumfanya, kwa sababu namuona ni kama mpumbavu tu, lakini naona kuna mipango anayoisuka sio mizuri. Tanya, utaweza kweli kuendelea hapa na kazi wakati huo na chuo kinakusubiri? Utaweza rafiki yangu?
Itabidi nipambane niweze kumaliza chuo. Unajua nimesaidiwa na haiwezi kutokea tena bahati mara mbili. Agi, hata mimi nimeliona hilo. Nimeona namna gani anavyonipangia kazi. Kiukweli nimechoka. Lakini sasa nitamlalamikia nani? Mimi ndo baba, ndo mama wa maisha yangu. Ni lazima nifanye kazi ili ndugu zangu waweze kuishi. Unajua mfadhili ananipa tu ada na vitu vyote vinavyohusiana na chuoni, pamoja na kumlipia mdogo wangu na vitu vyote vinavyohusiana na shuleni kwake. Lakini ele ya matumizi nyumbani ni lazima nipambane niitafute. Sitaki tena kumbebesha majukumu mfadhili wangu. Alitokea kama Mungu mtu na akaweza kunisaidia. Haya mengine mimi nitapambana nayo tu. Riziki yangu inaweza ikawa mahali popote. Yawezekana yeye akataka kuifunga na sehemu nyingine ikafunguliwa. Kwa hiyo huwezi kujua.
Hiki kimama lakini kina roho mbaya kama kitu gani? Kinaongea wakati nimesikia hata hii hoteli yenyewe siyo ya kwake. Yeye amepewa tu ni usimamizi, lakini anataka kujidai kwamba hii hoteli ni ya kwake na yeye ndo muhusika mkuu. Asijue hata yeye mwenyewe kibarua kitaisha, na anajitahidi kulificha sana hilo ili mtu yoyote asiweze kujua, lakini ni siri za ndani ndani ambazo nimepatiwa. Nakwambia tena, ipo siku ataipoteza hii hoteli hivyo hivyo. Hawezi kukufanyia hivyo, lakini sitomwacha pia. Nitakuwa namfanyia makusudi mpaka mwenyewe atajua tu kwamba alichokifanya sio kitu kizuri. Kwa nini akupe kazi kupitiliza? Kwa nini akupangie kazi nyingi? Sasa utaweza kusoma chuoni? Tanya, ukiona mzigo unakuelemea, ni bora ukatafute kazi sehemu nyingine kuliko kuendelea kuteseka hapa uje upoteze scholarship yako. Sio vizuri kabisa. Umeipigania sana na unaipambania.
Hani, binadamu ndivyo walivyo. Huwezi kumzuia binadamu kufanya kile anachokitaka, hasa akiwa anakutakia mambo mabaya. Huyu mama ni rafiki yake shangazi yangu. Nilikubali hii kazi nikijua kwamba itakuwa sehemu ya kuisaidia familia yangu. Sikujua kama huyu mama angekuwa ana akili ndogo kama za kitoto. Sikujua kama mama huyu angeweza kumsikiliza shangazi yangu. Na wivu wa shangazi yangu ninachokielewa kwake ni kwamba watoto wake hawajafanikiwa kusoma. Mimi nimefanikiwa kusoma na ninaendelea vizuri na masomo yangu. Na hicho ndo kitu ambacho hakitaki. Aliona kama mimi nitazalia nyumbani na sitoendelea na kitu chochote kile. Lakini Mungu akaninyoshea mkono. Huwezi kuamini, katika msiba wa babangu walitamani hata watufukuze katika nyumba yetu. Lakini Mungu ni nani? Aliendelea kutupigania na mpaka leo hii niko hapa nilipo, na ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Lazima tumtafutie namna ya kuweza kumsitisha. Ataendelea kukuonea Tanya. Usikubali kabisa kuweza kuonewa naye. Ndiyo ni bosi wetu, lakini ni lazima aelewe mipaka yake iko wapi.
Mama Mishi, mambo yanayoendelea, yaani sidhani kama utapenda hata kuyasikia. Ni mambo ya ajabu huko mtaani. Wanasema kwamba wewe eti umetaka kumuua mtoto na mume wako. Nimewambia sio wewe, ni Mama Tanya. Lakini ni nani anayetaka kunisikiliza ndugu yangu? Yaani huko mtaani wanasema hawajawahi kuona tokea dunia iwepo mtu mwenye roho ngumu kama wewe. Eti unataka kuwaua familia yako uweze kubaki mwenyewe. Mama Mishi. Mama Mishi. Sijui ndugu yangu kikikupata matatizo ni nani ambaye atageuka aweze kukutizama? Manake jina letu Mama Tanya amelichafua. Ni amelichafua. Yaani watu wakituangalia hivi wanatema mate huko pembeni tu. Dada yangu, hata kama ulikuwa umpendi mume wako, basi ungeenda kumtizama hata Mishi. Hata Mishi hospitalini hujaenda kumtizama. Mama Tanya ndo anahangaika huko. Hao wanaonisema na wao si wangeenda huko hospitali. Wangeenda huko hospitali waende wakamsaidia yeye huyo mtoto. Wasinipangie maisha na kunipangia ni nini cha kufanya. Wanasema nimetaka kuwaua. Ningetaka kuwaua wangekaa pale hospitali. Si sasa hivi ungekuta tumeshazika. Unajua binadamu ni watu wa ajabu. Wao wenyewe wana matatizo 100 kidogo.
Lakini wanakaa wanaanza kusema matatizo ya watu. Ni familia gani ambayo haina matatizo? Wasije wakanipangia ni nini cha kufanya, kwa sababu siwezi kumpatia mtu yoyote nafasi ni nini cha kufanya. Na hao ambao walikuwa wananisema wao ndo wenye matatizo mengi zaidi kuliko hata mimi. Wasinipangie. Kama mtoto ameamua kuungana na baba yake ili kuweza kupigana na mama yake, unataka mimi nifanye nini? Nimbebe mgongoni? Ningeenda kamtoa huko hospitali? Ama ungetaka ningemfanyia kitu gani? Sikiliza nikwambie, mimi siko kuishi kwa ajili ya watu. Hao watu wapo na waache waendelee kufanya upumbavu wao. Wao wenyewe wana matatizo yao, wakatatue kwanza kwao.
Mama Mishi, Mama Mishi, nakwambia tena dada yangu, hutakiwi kupaniki namna hiyo. Unachotakiwa kukaa na kufanya ni nenda kule hospitali kachungulia hata mara moja. Yaani napata shida ikija ikitokea matatizo kwa upande wako, nakwambia hao wamama watakimbia wote, na sidhani kama kuna mtu atakaye kuja kukusaidia. Mama Mishi, utalia na nani? Utalia na nani? Na unajua ninapotokea tatizo siku zote watu ndo ambao wanaweza kukusaidia. Mama Mishi, wachana na huu jeuri. Huu jeuri hauwezi kukupeleka mahali popote. Wacha kabisa. Unajua nimesikia hivyo, yaani nikajisikia vibaya, nikasema hapa matatizo atakuja kumkuta Mama Mishi, nitajikuta ni Rebeka na Mama Mishi pekee. Hata kwa watu pia uendaji. Hayo pia ni mbaya. Mama Mishi, tambua shida hazichagui mahali pa kuangukia hata mara moja. Hivi nikuulize Rebeka, wewe umekuja hapa kuja kunisema ama umekuja na wewe uje utoe ya kwako ya moyo? Kwa sababu sielewi ni kitu gani hicho unachonieleza. Unaniona kama mimi ni mkosaji? Huoni kama Baba Mishi pamoja na Mishi wamenikosea? Yaani unataka niende huko hospitali nikaonyeshe sura yangu kwamba nimefurahi, nianze kucheka krrr, krrr, krrr. Eh? Rebeka, mimi sitovaa ngozi ambayo sio ya kwangu. Hii ni ngozi yangu asili. Na kama watasema sijui nimefanya nini, sijui nimefanya, wala hata sijali. Wanatakiwa wakubali jinsi ambavyo nilivyo. Kama wanashindwa kukubaliana na mimi jinsi ambavyo nilivyo, basi siwezi kukaa naanza kumpigia mtu magoti, nianze kukaa naanza kusema sijui Baba Mishi sijui. Wakinitenga na wacha wanitenge hapo, hata nikifa manispaa itazika. Kwani kuna mtu alisha kufaga kaachwa hapo nje anaoza? Watachimba shimo watafukia huko, kwani nitakuwa nasikia? Rebeka, achana na